Ibn Salama rahimahullahu ta'ala anasema, baa rajulun abdan, kuna mtu aliuza mtumwa wake wa kiume. Waqala lilmushtari, na akasema kumwambia yule anayenunua mtumwa yule, ma fihi aibun illa namima, huyu mtumwa ninakuuzia. Na Uislamu umefundisha tukiuziana tusifichane, kama kitu kina aibu, kama kitu kina dosari, tuamrizane. Bwana huyu hana aibu yoyote, dosari yoyote, isipokuwa huyu ni mbea mfitinishaji huyu. Hiyo ndo aibu yake. Faqala, akasema yule mnunuaji, radhitu, mimi nimeridhia, ni hivyo tu, ni hivyo tu, basi twende. Akamchukua kenda naye. Fashtarahu, akamnunua. Famakatha alghulamu ayaman, yule kijana akaishi katika ile nyumba ya yule bwana wake aliyemnunua hivi sasa. Thumma qala lizaujati maulahu, siku moja inamkereketa, yani ishapita siku kadhaa hajafitinisha, hajaona ye ndani ya nyumba moto unawaka, mke na mume hawaelewani, ndo raha yake, anaona mambo hayana raha ye za mambo yale, nishafanya mambo yangu pale, yeye anaona raha hivyo, mambo ya watu yaharibike. Asema akamwambia mke wa bwana wake aliyemnunua, inna sayyidi, hakika huyu bosi, la yuhibbuki, kwanza hakupendi. Sikiza nikwambie, mimi niko naye kila wakati. Kama kuna kitu ambacho kinanikereketa kwenye nafsi yangu, nataka nikwambie kila siku, siwezi, siwezi, lakini hivi sasa naona kinankera na ninakuonea huruma mamangu, hakupendi huyu mtu. Wa huwa yuridu, na anataka an yatazawaja alaika, nishasikia mipango naiona, anataka kuongeza mke huyu, na ataongeza mipango yote mimi ninaijua. Fakhudhi almusa, nakwambia fanya hivi ili nikusaidie mamangu, chukua kiwembe, wahliqi min sha'ri qafahu inda naumihi sha'arat, na umkate nywele kwenye kichogo hapa, kwenye kisogo chake, kata vijipande pande vya nywele hivi, hatta asharahu alaiha, mpaka mimi niende nikamfanyie vijiuchawi uchawi, viji mambo mambo vya kitaalamu kwa kutumia nywele hizo, fayuhibbuki, ili apate akupende. Yule mwanamke alipoambiwa maneno hayo akachukua maamuzi ya kufanya hivyo alipopewa maelekezo. Mfitinishaji huyu, thumma qala lizauj, kisha akaja kwa yule mume ambaye ndiye bosi wake akamwambia, inna mra'atak, hakika mke wako, ittakhadhat khalila, hivi sasa nimegundua ana mchumba mwingine, ana mpenzi mwingine kinyume na wewe. Mimi ndo niko hapa ninafanya kazi nyumbani na ninaona mienendo yake, ana mwanamme mwingine. Na baya zaidi nililogundua, ewe bosi wangu, mimi naona nafsi inanikereketa na kuonea huruma, bosi wangu unanishughulikia vizuri na nina hakadha na mna haka. Wambea wanataabu, wafitinishaji bwana. Wanakwenda mbele ya pahala hivi kwenye kituo cha polisi au kwenye mahakama au kwenye hivi, wanakwenda na maneno, huwezi kuamini maneno anayapanga saa ngapi mtu ana huyu. Huwezi kuamini maneno haya anapanga saa ngapi mkoma huyu. Ana maneno mazuri ambaye ninakupenda sana mimi, na ninavyoona hivi sasa kwa njama ninavyoziona zinakwenda, watara na mke wako anaona ameamua hivi sasa antaktulak, ili akuue wewe, ili ende akaolewe na yule mwanamume mwingine. Sasa ninakupa njama ewe bosi wangu wewe, fatanawam laha, ikifika usiku jifanye kama umelala hivi, usilale. Ukilala yakija kutokezea mambo yakakukuta, mie simo, ndo ninakwambia hivi, usilale, jifanye kama umelala. Tanawam laha, jifanye kama umelala, hata taarifa dhalika, ili uligundue hilo we mwenyewe, kuna mambo utayaona. Basi fatanawama laha, yule bwana mkubwa akajifanya amelala hivi usingizini, kufumba macho hivi. Fajaat almar'atu, mwanamke huku naye amejipanga kuambiwa, ukimuona mume wako amelala, nenda kakamate nywele za kwenye kisogo hapa, zikate nikakufanyie mambo mie, umdhibiti mumeo.
Alipofika pale, fajaat bil Musa, kaja na wembe mkali sana, kisu kikali sana. Fadhanna annaha turidu qatla, mume ghafla kainuka kakamata mkono mwanamke hivi, akiwa anayakini kwamba yale niliyoambiwa kwamba nijifanye nimelala, kuna mambo yatatokezea, ndiyo haya, anataka kuniua. Akamwambia, ama kwa hilo mama hutowahi, nitakuwahi wewe. Faqatalaha, faqama ilaiha faqatalaha, akasimama kalibiginya roho la mkewe, kamkamata kampapatua mpaka kamuua. Fajaa ahlul mar'ati, kesi ikawa kubwa. Watu wazazi, familia ya upande wa mwanamke imekuja juu kwa sababu mtoto wao ameuliwa kifo cha kinyama na mwanamume huyu. Fakatalu zauja, nao ili walipize kisasi ikabidi wamuue yule mwanamume. Nafsi mbili bariatani, hazina makosa, zimeondoka duniani kwa upuuzi wa mpuuzi mmoja. Sio nafsi mbili hizo tu, lau kwamba mambo yameishia hapo. Wa waqaa alqitalu baina alqabilataini, ikawa sasa yametokezea mapambano makubwa ya vita, kumwagana damu baina ya makabila mawili. Watu wa mume wanasema ndugu yetu kauliwa bila ya kosa lolote, na watu wa kabila lile, na watu wa mke wakasema tumevinjari kwa sababu katuulia mtu wetu na sisi tutapambana na nyinyi. Vita vimeendelea, mfitinishaji yuko pale anaangalia mambo yanavyoenda hivi, kasharidhika yeye nafsi yake, kasharidhika nafsi yake. Man aana ala qatli muslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametamka maneno mazito sana. Mtu yoyote atakayesaidia juu ya kuuawa Muislamu, walau bishatri kalima, hata kwa nusu ya neno, si neno zima, nusu ya neno atakalolitoa likasababisha ndugu yake Muislamu kupoteza uhai wake, ndugu yake Muislamu kupoteza mali yake, ndugu yake Muislamu kufarakana na mkewe. Waislamu wanaoelewana wasielewane, atafufuliwa vibaya mbele Allah subhanahu wa ta'ala.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.